Gael Bigirimana ni moja kati ya wachezaji wakubwa sana ambao wana profile kuja kwenye nchi yetu.
Yeah.
Ukitazama amezungumza vizuri Anuari, ligi zote ambazo amepita, vilabu ambavyo amepita, tunazungumza Newcastle United. Ukitazama lile goli ambalo alifunga, I say ilikuwa ni goli hatari kweli kweli. Yaani alipokea pass kwenye half space, aka dribble mara moja mara mbili, akaachia fatake, ikaenda kujaa kwenye nyavu ya chini kule, tunasema impossible angle.
Yeah.
So yuko na energy mguuni, yani nguvu zake za kupiga mashuti ni noma kweli kweli. And then tunazungumza mchezaji ambaye amecheza Rangers, Hibernian, hizo ni klabu kubwa Scotland ukiachana na Celtic, pia Motherwell.
Yeah.
Lakini pia yuko na experience ya kucheza UEFA qualifier na Europa. So Gael Bigirimana, sifa ya kwanza ambayo unadhani kwa nini atakuja kushine Yanga, kwanza anajua lugha ya Kiswahili vizuri tu. Anajua kuongea Kiswahili vizuri, and then tayari yupo Cedric Kaze ambaye anamfahamu vizuri.
Yeah.
Anaweza kucheza kama box to box midfielder. Kwa nini Yanga wamemchukua mchezaji kama huyo? Nadhani msimu ujao Bangala atadili sana kwenye defense kuliko kurudi kwenye kiungo. Kwa hiyo wameangalia labda kwenda kumchukua beki wa kimataifa, wameona nope, ngoja Bangala adili kabisa kwenye defense afu tupate kiungo mwingine ambaye atacheza vizuri pale na Aucho, Sure Boy, Feitoto, lakini pia Aziz Ki anatajwa. So unaweza ukaopt kucheza na 4-3-3. Maybe ukamsimamisha Aucho kwenye namba 6 and then ukawa na namba 8 wawili, Aziz Ki, ukawa na Bigirimana. Ina maana Aucho anafanya kazi yote hapo chafu, and then unamwacha Aziz Ki na Bigirimana washambulie, wana huo uwezo. Itakuwa ni Yanga ya hatari.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Yanga ya hatari kweli kweli. Mimi bado naendelea kuchagiza na maswali yangu ya kitaswira. Sina shaka na profaili yake ni kubwa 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 mno. Je, vipi kuhusiana na kiwango chake alichokuwa nacho wakati anapita huko ndicho ambacho anacho sasa? Rais wa takwimu, kwa namna ambavyo umemfuatilia Gael Bigirimana ambaye ana umri wa miaka 28 hivi sasa.
Ishu ya kiwango Pomkai, tutakuja kuona performance yake uwanjani.
Ndio
Lakini angalia sehemu ambazo amepita na michezo ambayo amecheza.
maana amesema kwa kwenye profile yake ni kubwa mno.
Ndio, kwa sababu hata msimu uliopita almost michezo 28 unacheza katika ligi za Ulaya.
Ndio. Yeah.
Si kitu kidogo.
Ndio.
Unapata kiungo kucheza michezo 26 EPL, si kitu kidogo. Samatta kacheza michezo mingapi EPL?
Karibu 16 hivi.
Umeona, lakini ile imempa vitu vikubwa sana na alikuja hapa tukamwona tofauti. Kwa hiyo huyu ana background nzuri kwa maana amekuzwa katika misingi ya soka.
Yeah.
Yeah.
Kuingia katika timu ya under 20 ya Uingereza si kitu kidogo, vipaji viko vingi huko tunaona.
Yeah.
Kuna wengi wanaingia na wengi hawawezi, lakini yeye ameingia, amecheza na kikubwa ni amekuzwa katika mazingira ya mpira yanayotakiwa.
Yeah.
Kwa hiyo unamuona tokea akiwa youth mpaka hapo alipo. Tulikuwa tunasema Aucho ambaye anaonekana katika timu ya Yanga ni Aucho ambaye si kiwango kile ambacho alikuwa nacho akiwa Egypt, Morocco, kitu kama hicho.
Yeah, yeah.
Lakini ameleta nini Aucho hapa Tanzania?
Ndio.
Bangala kaleta nini? Kwa hiyo kwa level ya ligi yetu mimi naamini huyu jamaa ana experience kubwa. Ushindani wa ligi ya Tanzania na ligi ambazo ametoka huko alikotoka ni ligi za juu zaidi, kwa sababu club cha championship cha England ukikileta hapa kinaweza kuwa bingwa misimu yote. Tuongee ukweli.
Yeah, yeah.
Unamleta Fulham hapa. Inaweza kuwa bingwa msimu yote kutokana na level ya ushindani. Kwa hiyo mimi naamini ana kitu na ndio maana wana Yanga wamemleta. Kwa hiyo tusimalize maneno, tumsubiri uwanjani, tutamjaji, tutaleta takwimu hapa, tutaleta performance yake ilivyo, mengine ataendelea, lakini kwa sasa tuweke akiba ya maneno.
Ndio. Tuweke akiba ya maneno, lakini yote kwa yote lazima tuseme kabisa kwamba ni mchezaji mwenye profile kubwa kweli kweli
Unajua po kubwa Yanga wanakwenda kucheza mashindano ya kimataifa and then unakwenda kushindana na vilabu kama Al Ahly, sio?
kabisa.
Tunazungumza hii leo ilikuwa ni vita ya piga ni kuue kati ya Zamalek na Ahly kwa striker Mnigeria ambaye amesajiliwa kwa bilioni 6. Yani Ahly wanasajili mchezaji wa bilioni 6 and then unakuja kushindana nao katika mashindano ya kimataifa, lazima na wewe uwe na vifaa vya kukufanya upate matokeo mbele yao. So
Lazima utende kama ambavyo Gael Bigirimana Yanga wametenda.
yeah.
Na tukubali kwamba kwa sasa Yanga wana hela inaonekana za kuwalipa mishahara kwa sababu
Na lazima tufuatilie bwana, lazima tufuatilie Hansi na Anuari, dau lake ameletwa kwa dau gani?
Huyu alikuwa ni free agent.
Free agent, hakuwa na timu.
Hakuwa na timu. Ina maana ukimpata mchezaji ambaye hana timu lazima umlipe mshahara mkubwa kwa sababu haulipi ile signing fee.
Na nilikuwa najaribu kuangalia hapa nione hiyo wakati yuko under 20 alikuwa na wachezaji gani ambao tunawafahamu mpaka sasa.
Lakini pia kunani tena? Unataka kuendelea pilau kuitia kachumbari?
Wakati Gael Bigirimana akiwa na England under 20 alikuwa na wachezaji wengi ambao tunawafahamu.
Ndio.
Eric Dier akacheza naye. John Flanagan tunamkumbuka, alikuwa Liverpool.
Alikuwa Liverpool.
Alafu najaribu kuweka wachezaji ambao tunafahamu. John Stones yuko Man City akitoka Everton, lakini pia Ross Barkley alikuwa Everton, sasa hivi yuko Chelsea.
Yuko Man City beki. Amepita Chelsea.
Gael Bigirimana mwenyewe anaonekana hapa, lakini pia James Ward-Prowse tunajua shughuli yake.
Yuko Southampton. Mpigaji wa foul.
Harry Kane. Kwa hiyo hao ni wachache, ni wengi.
Basi yote kwa yote ni yale ambayo yanaendelea Jangwani na yale ambayo pasi na shaka wananchi hivi sasa wanatabasamu kweli kweli.